Mmoja kati ya maeneo ambayo yamekuwa yakisemwa sana na ndugu Humphrey Polepole ni kuwepo kwa wanamtandao. Tukizingatia ama tukirejea katika historia, Humphrey Polepole alikuwa ni kiungo muhimu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Aghalabu mathalan, inawezekana kwa kuna ukweli pia anayosema, kuna ukweli huo ama uhalisia huo. Wanamtandao hawa ni wakina nane ambavyo kama ndugu Humphrey Polepole amekuwa akieleza kwa uchungu mkubwa sana katika eneo hili?
Sasa mimi sijui historia ya Polepole na CCM kabla hajawa katibu mwenezi wa chama, lakini mimi nashukuru kwamba wakati naanza kazi ya uandishi wa habari ndicho hicho iko taasisi inaitwa Mtandao ndio ilikuwa iko katika kilele chake cha ubora, cha mafanikio. Na huwezi kuzungumza mtandao wa kisiasa hapa Tanzania kama hujamzungumzia hao kina Edward Lowassa, kina Mzee Jakaya Kikwete, kina Samuel Sitta. Ilikuwa ni watu ambao waliamini kwamba Jakaya Kikwete anafaa kuwa rais wa Tanzania na wakamuunga mkono 2005 kwa nguvu zote, kundi lote hilo. Halafu baadaye kukatokea matatizo katika serikali. Mnakumbuka kashfa ya Richmond. Ile kashfa ya Richmond ilivyotokea na Edward Lowassa alipojiuzuru kuwa waziri mkuu, kule ndo ilikuwa mwisho wa mtandao kama tulivyofahamu, kwa sababu miongoni mwa nguzo za mtandao alikuwa ni Jakaya Kikwete mwenyewe, lakini nguzo nyingine ya mtandao alikuwa ni alikuwa spika wa bunge wakati ule Samuel John Sitta, na hawa ndio walikuwa vinara wa huu mtandao. Na unapokuwa na kitu ambacho vinara wawili au nguzo mbili za huu mtandao kwa maana ya Kikwete na Sitta hawapo kwenye huu mtandao, manake mtandao ulimalizwa na kashfa ya Richmond. Kilichotokea baada hapo ni kwamba kuna watu walikuwa wanamuunga mkono Edward Lowassa, wakaendelea na Edward Lowassa, lakini wakaendelea mpaka 2010 kwenye chama. Lakini 2015 Edward Lowassa alipohama CCM, na ina maana wakati ule ulikuwa unaweza kuita timu Lowassa, 2015 alipoenda Chadema, wengi wa watu ambao walikuwa wanahusishwa na mtandao Edward Lowassa walibaki CCM, hawakwenda tena Chadema. Kwa hiyo juzi nilikuwa nasikia speech ya Humphrey Polepole, akawa anazungumzia kwa mwaka 2020 mtandao ulimweka Edward Lowassa kuwania urais kwa tiketi ya Chadema, halafu mtandao ukampa Bernard Membe kuwania urais wa Tanzania kwa tiketi ya ACT Wazalendo. Yaani mtu ambaye anasema mwaka 2020 Bernard Camillus Membe na Edward Lowassa walikuwa kundi moja, ni mtu ambaye kuna mawili, ama hajui siasa za CCM la kwanza, au la pili anapotosha kwa makusudi, kwa sababu mtu yoyote anayejua kuhusu Edward Lowassa, anayejua kuhusu Bernard Membe, Mwenyezi Mungu awarehemu wote wawili, atafahamu namna walivyokuwa kambi tofauti kabisa mara baada ya kupasuka sakata lile la Richmond. Kwa hiyo hiki ambacho anakizungumza Humphrey Polepole anarejea historia ya nyuma, lakini mtandao kwa maana ya mtandao uliokuwepo wakati mimi naanza kazi za uandishi wa habari, nazungumzia miaka 20, 25 iliyopita, sio huo mtandao ambao Humphrey Polepole anazungumzia sasa hivi. Inawezekana kwamba walikuwepo wakina Nchimbi, walikuwa vijana wao wakina Jakaya Kikwete, lakini ukiangalia mambo yaliyotokea hapa katikati huwezi kusema tuna mtandao ambao ulikuwepo. Kwa hiyo jina lilikuwepo zamani, lakini nafikiri Polepole kama mtu ambaye alikuwa wakati mwenezi wa CCM na nadhani pia alipitia mafunzo ya propaganda, anajua kwamba unaweza ukachukua ukweli mdogo halafu ukaukuza kwa uongo. Kwa hiyo anachofanya Polepole anatafuta ukweli kidogo halafu anaukuza, unakuwa kama vile ule uongo ndio unakuwa ndio ukweli wenyewe. Kwa hiyo ni kweli kwamba huko nyuma tulikuwa tuna kitu kinaitwa mtandao, lakini sasa hivi huwezi ukaita kilichopo sasa hivi ni mtandao, kwa sababu kwanza ulivunjika, uligawanyika, ulipasuka vipande vipande, na kilichopo sasa hivi kuna watu walikuwa wanamwamini Jakaya Kikwete wakati ule, baadaye wakawa wanamwamini Edward Lowassa, na kuna watu walikuwa wanamwamini watu wengi, viongozi wa chama wengine, na baada ya kile kilichotokea, ina maana hata ule ufuasi sasa hivi unategemea na mtu na mtu nini ambacho kimetokea kati ya miaka 15 iliyopita. Kwa hiyo kuzungumza kwa jina la mtandao kana kwamba hujui kwamba tangu Edward Lowassa aondoke kuwa waziri mkuu wa Tanzania, mtandao ule uliokuwepo zamani ulikuwa umeshavunjika. Nadhani jambo ambalo pia lengo lake kubwa ni kupotosha Watanzania.
Ukimfuatilia Polepole wakati anauelezea kuhusu ambao unaoitwa mtandao, kuna cheni anaitengeneza kwamba mizizi yake ilikuwa imara sana na mizizi hii imeapia ndani ya CCM na nje ya CCM.
Wako watu ambao ndani ya mifumo ya taasisi za serikali na nje ya taasisi za serikali na hata sekta binafsi kwa namna moja ama nyingine. Sio kama wewe unatolea mifano ya watu wachache ambao walikuwa washakuwa mataikun tayari na majina yao yalikuwa makubwa. Hauoni kama ana logic kwenye eneo hilo kwamba inawezekana ukatazama kwenye eneo hilo ama majina makubwa unayotazama wewe, lakini nyuma ya pazia ni kwamba mizizi waliokuwa wameitengeneza na ndo ambayo inasumbua kwa sasa, kwa sababu ameenda mbali zaidi kueleza hili pia na kimnukuu mwenyewe anaenda mbali kwa kwamba hata Rais John Magufuli kuna wakati alijaribu kupambana nao, lakini kama kuna wakati mtandao ulikuwa na power zaidi kuliko yeye, ingawa mwanzoni aliwin, lakini baadaye kwa maelezo yake mwishoni mtandao ulikuja ukawin pia. Kwa hiyo ni kama cheni yake imekuwa kubwa, na hata Rais Samia Suluhu Hassan kwa maelezo ya Polepole inaonekana alipoingia ni kama alikuwa anajaribu kwenda njia yake yeye vile ambayo itaweka mambo sawa sawa, lakini baadaye amekuja hapa katikati ni kama mtandao umekuja umembana kweli kweli na hana sauti. Hauoni kama hoja yake ina logic kwenye maeneo hayo? Kwa sababu inawezekana hao mataikuni kweli walitilafiana ama pengine hawakwenda nyumba moja baada ya sakata la Richmond, lakini katikati hapa hii mizizi inayozungumzwa na hasa kwa ujumla wake akimtaja Rais mstaafu Jakaya Kikwete kama ndiyo mtu ambaye anajua vijana wake wanacheza katika engo ipi.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ukizungumzia shida kubwa ambayo ameipata Rais Samia Suluhu Hassan mpaka anaposema baadaye amebadilika, sio shida ambayo ni ya Samia Suluhu Hassan peke yake. Sasa hivi miaka karibuni demokrasia huwa inarudi nyuma, inarudi nyuma. Sasa Rais Samia Suluhu Hassan alichukua uongozi wa Tanzania wakati nchi ikiwa kidemokrasia imepiga hatua nyuma. Sasa kwenye political science hiyo dhana ya backsliding inasema ikitokea rais alikuwa anaongoza nchi kwa kiimla, kama ambavyo alikuwa anaongoza Rais Magufuli, maana yake ni kwamba kuna mambo fulani fulani ambayo mlikuwa mmezoea kuyafanya yanavurugika, yanaharibika na inabidi aingize system mpya au watu wapya kwenye serikali. Sasa akiingia rais mwingine, mara nyingi sana akitaka kubadili kile alichokikuta, yani kwa mfano kama Rais Samia Suluhu Hassan angetaka kuibadilisha Tanzania, turudi angalau ile Tanzania ya Jakaya Kikwete ya angalau 2015, mara nyingi huwa inakuwa vigumu kufanikiwa. Na katika kwenye kuna pepa nzuri zimeandikwa hata kwenye hili Journal of Democracy, wanasema katika kipindi cha miaka 70 iliyopita rais yoyote. Kwa hiyo leo Rais Samia ametangaza kwamba anaingia kwenye 4R, lakini kwenye serikali yake, kwa maana ya pengine polisi, kwenye serikali yake, kwa maana ya ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, ofisi ya jaji mkuu wa serikali, vyote vilikuwa vimewekwa watu na mtangulizi wake. Sasa kila hatua anayopiga kuna watu wanakuwa wanarudisha nyuma. Na hii narudia, sio suala la Tanzania peke yake, dunia nzima tafiti zilizofanyika zimeonekana kuna shida ya watu tunawaita wale wa mabaki ya yule aliyopita. Lakini kuna shida nyingine ya pili ambayo pia tunazungumza katika political science. Shida yenyewe ya pili ni kwamba wakati nchi inapokuwa na rais wa kiimla, kwa mfano tuseme alivyokuwa kwa Brazil Bolsonaro au tuseme alivyokuwa Magufuli, ina maana kuna watu ambao wanakuwa wanaungana kwa ajili ya kupambana na kinachotokea. Kwa hiyo kwa mfano kwa issue ya Tanzania, vyama vya siasa vinaungana vinakuwa kitu kimoja, halafu civil society kitu kimoja, huku kwenye media huko kina Kigogo walikuwepo, huku kina Maria Sarungi, kina nane, wote wanakuwa kitu kimoja. Shida ni kwamba anapoondoka huyo mtu wa kiimla, anapoingia rais mwingine, wanajikuta wale waliokuwa wanashughulika na wale kiongozi wa kiimla, kumbe pia hawakuwa kitu kimoja, kila mmoja alikuwa na maslahi yake. Kwa hiyo rais anapoingia madarakani anakuta huyu anataka hili, huyu anataka hili. Kwa hiyo shida zinaanza kumkuta ndani ya serikali, kwa sababu ndio msemo wa Kiswahili kwamba kwenye msafara wa mamba na kenge wapo. Kwa hiyo anakuwa amezungukwa namna hiyo, kwa hiyo inakuwa mambo mengi mengi, kuna mivutano na kila kitu. Hiyo sababu ya pili. Sababu ya tatu ambayo watu wengi wameanza kuiona sasa hivi ni kwamba demokrasia kwa asili yake kwenye dunia ya kisasa inapitia kwenye wakati mgumu. Inaonekana kama sasa hivi viongozi ambao wanaweza kutatua kero za wananchi, wanajua shida za wananchi, ni aina ya viongozi ambao wanafanya mambo kwa kuamrisha, kwa amri amri na kiimla tuseme wanatawala. Kwa hiyo unapokuwa na serikali kama ya Rais Samia, kuna mambo yanakwamishwa kwa sababu inatakiwa utumie nguvu kuyafanya, lakini wao hawaamini kwenye matumizi ya nguvu, kwenye matumizi ya mambo ambayo hayafuati sheria. Na wakati Rais Samia anatangaza 4R, kwa sisi ambao tunajua masuala ya maridhiano, tunajua masuala kwamba demokrasi inarudi nyuma kidogo, alikuwa anataka kuumeza mfupa ambao ni mgumu, mfupa ambao ni mkubwa. Lakini nadhani alikuwa nayo nia. Shida yake tu ni kwamba alikuwa ameingia katika jambo ambalo ilitakiwa kwanza hiyo nia aliyokuwa nayo yeye hiyo nia pia iwe na watu ambao wanao kwenye vyombo vyake, na nia hiyo pia iko kwenye upande wa upinzani. Sasa shida nyingine ambayo tunao Tanzania ni kwamba wale watu wa upinzani ambao walikutana nao Brussels, akazungumza nao, akaongea nao, ndo hao hao baadaye hata kabla matukio ya karibuni hayajatokea wakaanza kusema afadhali Tanzania yule kiongozi alikuwa kabla ya Samia kuliko ilivyokuwa kwa Rais Samia. Kwa hiyo wewe kama ni unajitahidi kwa mfano kurudisha nchi katika hali huku kwenye serikali yako kwenye watu wanakuvuta wataki uende upande huo, alafu na upande wa pili nao unakusukuma kwa bwana wewe hapana, na wewe hatukutaki, kwa sababu watu wanafikiria zaidi kupata madaraka badala ya huu mchakato ambao ni muhimu sana. Nadhani ndio shida ambayo Tanzania tunayo. Kwa hiyo hata vyombo vya habari wanaweza kuwa wanaona kabisa njia tunayokwenda sio ya kwenye maridhiano, sio njia ambayo ya kujenga demokrasia, lakini hakuna mtu ana interest ya kuangalia mambo tunashika pamoja. Na ndio sababu kusema kwa kweli, mtu akizungumzia nini kimesababisha Rais Samia Suluhu Hassan au ile maridhiano au zile foara au mambo yaende ndivyo yanakwenda sasa hivi, ni kwa sababu namna alivyoingia madarakani na changes zinazotaka kuzifanya imeleta mtikisiko mkubwa, kwa sababu jambo alikuwa analifanya ni kubwa, ni zito na kidunia. Mpaka leo watu tunasoma sayansi ya siasa, tunaangalia namna gani ya kufanya kwamba angalau kwenye miaka michache ya kwanza nchi iweze kurudi angalau ilikokuwa angalau miaka 10 iliyopita, wakati angalau tulikuwa kuna uchaguzi, watu wanashiriki uchaguzi, watu wanashinda uchaguzi, watu wanatangazwa kwa washindi kama kawaida. Kwa hiyo mimi kusema kweli, shida kubwa ninayoiona sio kwamba kuna mtandao una mmoja au kuna kundi moja la watu ambao linaisumbua nchi yetu, lakini kuna mambo ambayo tumepita makubwa na namna yake ya utatuzi ni inahitaji vitu vipana, lakini sio kwamba shida yetu kubwa Tanzania ni kuna kakundi kamoja mtandao uko ndani na nje ndio unasumbua. Kinachotokea ni kwamba kuna watu ambao walisababisha tumejikwaa, na pengine labda rais angekuwa ni mtu wa design hiyo, pengine kuna watu walitakiwa kuwafukuza serikalini au walitakiwa kuwatumbua mapema, lakini akaamua kuwakumbatia. Lakini kwa kukumbatia kwake maana yake ni kwamba kuna vitu vinafanyika ndani kwa ndani, kwa yeye kujua, yeye kutojua, lakini ndio nature yenyewe ilivyo. Na ndio sababu kusema kweli ni muhimu sana tuanze kuangalia namna gani kama taifa tutarudi katika maridhiano.
Kamwaga, labda tuzungumze hili.
Naam.
Ndugu Humphrey Polepole amekuwa akipeleka tuhuma nzito katika serikali na chama chake cha CCM. Kwa nafasi yake amekuwa balozi, amehudumu katika maeneo tofauti ndani ya serikali. Kama hakuna ukweli katika haya anayozungumza, hatua ya serikali ama chama kukaa kimya ni hatua nzuri ama ni hatarishi zaidi?
Kwanza, la kwanza sina uhakika na ukweli wa mambo anayosema Humphrey Polepole. Inawezekana kuna ambayo anayafahamu mimi siyafahamu, lakini kama hili la gesi ni mfano mmojawapo wa kwamba anaweza pia kuwa asemi ukweli wote, ana jambo lake analo rohoni kwake ambalo bahati mbaya hajawaambia Watanzania, kwa sababu kama Humphrey Polepole angekuwa kweli ni mtetezi, kama Humphrey Polepole kweli angekuwa ni mtu anapenda demokrasia, hapendi watu kutekwa, angesema wakati ule tunajikwaa. Kwa nini hakusema wakati huo? Kwa nini wakati ule hakuzungumza chochote? Na actually bora hata angekaa kimya. Alikuwa katika watu ambao walikuwa wanatetea kinachotokea. Huyu ni mtu ambaye alikuwa anaweza akapewa fedha akaenda kulipa, anakuja mahakamani, kuna mambo ambayo yanafanyika ambayo yalikuwa sio ya kawaida, na alikuwa ni kama uso wa kitu kinaendelea. Sasa huyu kama huyu sasa hivi unachokiona mimi kwa Humphrey Polepole ni kwamba ana mambo yake yeye, pengine utawala huu wa sasa binafsi kabisa, ambayo yametokea, ambayo hajakubaliana nayo, na mimi naamini kabisa kama pengine rais aliyepita angebaki kuwa huyo huyo, sidhani kama Humphrey Polepole leo angekuja kuzungumza haya aliyozungumza. Mimi kuna watu wakizungumza kuhusu kasoro za hii serikali, wakizungumza kuhusu matatizo yanayoendelea, huwa naweza nikaweka masikio yote mawili, lakini kusema ukweli, mimi kama mwandishi wa habari ambaye nina marafiki zangu ambao waliwahi kufungwa jela, nina ndugu zangu ambao waliwahi kufanya vitu vibaya, nina watu ambao nafahamu nini kilichotokea. Hawezi mtu kama Humphrey Polepole kusema ukweli akaja leo akanifundisha au akaja akatuambia kwamba anajua umuhimu wa maridhiano kuhusu kuliko Tanzania wengi, au sasa hivi ndo mwanga ameuona wa kuonesha kwamba hapa, kwamba kuonesha kwamba mambo kumbe ni mabaya. Kwa hiyo mimi nafikiri inawezekana anatoa tuhuma zingine zina ukweli, yeye ana vyanzo vyake vya habari, lakini kwa vitu vidogo vidogo ambavyo anaongopea. Yaani kwa mfano nitakupa mfano tu, juzi kwenye kabla ya jana usiku, presa yake ya mwisho, wakati anaongea na mimi, anazungumza kuhusu mimi na matumizi yangu ya mitandao kwenye kutafuta taarifa, Alisema amewahi kuwa mwandishi wa amesomea uandishi wa habari, sio? Lakini Humphrey Polepole hajawahi kusoma uandishi wa habari. Kilichotokea ni kwamba kulikuwa kuna ofisi ya WHO, yaani kulikuwa kuna mambo ya ile SDG zile, kulikuwa kuna swala zima la afya, matumizi ya maji na kila kitu. Kwa hiyo Humphrey Polepole alikuwa na NGO yake. Ile NGO yake akatoa ofisi ambako waandishi wa habari walikuwa wanapewa mafunzo, waandishi wa habari za afya walikuwa wanapewa mafunzo. Sasa hao waandishi wa habari walikuwa wanaandika habari za yale malengo ya milenia. WHO ilikuwa inakuja kwa wale waandishi inawaelekeza kuhusu issues ambazo ziko kwenye SDGs kwenye sekta ya afya. Kwa hiyo wewe kwanza unakuwa mwandishi wa habari, alafu ndo unakwenda kwa yale mafunzo ya namna gani utaandika zile taarifa za SDGs mambo kwenye sekta ya afya. Sasa Polepole alikuwa anatoa ofisi, nafikiri kwa mchango wake kama mtu alikuwa anatoa ofisi kwa waandishi wa habari, naye akapewa iko cheti kwamba huyu bwana sio mafunzo ya waandishi wa habari, ni mafunzo ya kuambiwa ni je, kwenye SDG sekta ya afya ina nini na nini na nini na nini. Lakini kwenye ule mkutano juzi, kwenye ile president yake, hotuba yake, naita hotuba, akasema yeye amesomea uandishi wa habari tena amepewa na cheti. Kwa hiyo kuna mambo madogo madogo ambayo Polepole anayafanya yananipa shaka sana na mambo mengine makubwa ambayo anayazungumza.
Kwa muktadha huo unaweza kusema bila wasiwasi, bila kigugumizi kwamba Humphrey Polepole hanufaiki na mfumo huu wa awamu hii, pengine labda ndo imemfanya yeye kutoka na kuanza kuinyoshea kidole serikali iliyoko madarakani.
La kunufaika kutonufaika ni subjective kwa sababu alikuwa balozi. Balozi wa Tanzania analipwa mshahara mzuri tu. Kwa hiyo la kusema anufaike au vipi ni subjective kwa sababu sijui kama, na bahati nzuri Polepole haja ndika zake ni hizo hizo za amefanya kazi CCM, kafanya kazi mishahara, hela ni hizo hizo tu. Kwa hiyo mimi sioni kama pengine hafaidiki, lakini inawezekana kuna jambo la maslahi binafsi au inawezekana kuna jambo lingine ambalo sisi hatulijui ambalo linahusu masuala ya mamlaka, kwa sababu wakati mwingine maslahi yako sio lazima yawe ya fedha. Kuna maslahi mengine ambayo sio fedha ambayo mtu anaweza kuwa anashughulika nayo. Kwa hiyo mimi ukiniuliza, naona alikuwa ananufaika kwa kupewa ubalozi, na ubalozi sio kazi ya kusema upate chochote, lakini pia nafikiri shida kubwa inaweza kuwa mambo yake binafsi na huu utawala. Inawezekana kuna mambo alikuwa hayafurahii au kuna mambo ambayo alikuwa anatarajia hayajatokea, kwa hiyo ameamua kufanya alichokifanya.
Kwa wakati kabla ya kumrejeshea.